Zaidi ya miaka 10 mradi wake umesimama na hakuna kinachokwenda. Na ndani yake tukaja kugundua kuna heka 361 zinaonekana kuwa ni bonde na korongo, lakini uhalisia ukifuatilia ndani yake kuna watu wamejichukulia heka 50, wamejichukulia heka kadhaa ili tu kumnyima haki yule mtu mwenye ardhi na apoteze mali yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, mnaposikia kelele huko nyingi, mfahamu pia ni wala rushwa na watu wasiokuwa na utu tumewaweka kwenye kona stahiki. Sasa wanalia kwa sauti ya mnung'uno ambao ukiusikia unashindwa kuelewa analilia jambo la kweli au ni uharibifu, lakini ubadilifu mkubwa. Mkoa huu kwa kipindi kirefu watu walifanya kwa shamba la bibi, dhuluma, uonevu, na wengine hata anakuambia nimeonana na Waziri Mchengerwa, jambo lako limeshafika, unatozwa hela, alafu kumbe hata kwako halijawahi kufika. Imefanyika hivyo kuwatisha kupitia TAKUKURU, imefanyika hivyo kuwatisha kupitia majina ya viongozi na mpaka vyombo vya ulinzi na usalama wakiwemo na ndugu zetu ofisi ya Rais. Sisi tulikubaliana na rasi, mkoa huu hautachangisha. Kwa tangu nimeingia mpaka leo hii, Mheshimiwa Waziri, na uhakika na ujasiri kusimama mbele yako, hatujawahi kuchangisha wananchi na wafanyabiashara wa mkoa wa Arusha kwa ajili ya mambo ya serikali. Kila jambo unaloliona, iwe ni kuchoma nyama, iwe ni kufanya Land Rover, tumefanya wenyewe na kushirikiana na timu hii ya watendaji zikiwemo taasisi za serikali. Tulitaka wafanyabiashara tuwape uhuru wao wa kufanya biashara, tusiwaingilie, wabaki na jukumu lao la kulipa kodi. Na mbele yako na ujasiri wa kusema msimamo huo haujawahi kubadilika. Hakuna mfanyabiashara atakayetafutwa kuchangishwa, bali afanye biashara, alipe kodi, na kodi hiyo tutaitumia kuleta maendeleo. Mwisho kabisa ya kisiasa ni kukushukuru wewe. Ziara yako uliyotembelea mwaka jana ilileta manufaa makubwa sana, makubwa mno. Kwanza umetupatia meneja mpya wa TARURA. Naomba simame. Tuna meneja mpya wa mkoa, lakini pia tuna meneja mpya wa wilaya ya jiji la hapa Arusha. Hao Mheshimiwa Waziri nilikuomba na ukalizia. Na moja ya sababu ya kuwaomba, kule waliko kuwepo hawajawahi kulalamika hakuna hela. Kama huyo wa Kilimanjaro, hebu simama. Yaani kila tukipita hivi nikichungulia pale kwa kakaangu babu pale, naona anajenga tu barabara za lami. Nikichungulia huko Arusha, tunahangaika kwenye makorongo. Nikimuuliza mtu wetu wa TARURA, vipi? Asema unajua tumeandika barua, budget hakuna. Asema unaishi kwa kuandika barua. Watu wanapambania ndoto zao. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa kutupa, na tayari wameshatoa mwanga mzuri ambao tunaiona dira ya kubadilika kwa jiji letu la Arusha na mkoa wetu kwa ujumla kuwa na barabara zinazopitika. Lakini sambamba na hilo, barabara ambayo uliahidi ijengwe tayari mkataba umeshasainiwa na mkurugenzi. Mkandarasi yuko site au yuko site? Mkurugenzi anatudhibitia kwamba mkandarasi yuko site. Barabara yenye urefu wa kilomita 1.8, hiyo ilikuwa ni ahadi yako pale Eso pale, ambayo ilikaa kwa muda mrefu na imekuwa shida kubwa, na pale zinaunganika kata mbili, Sombetini pamoja na Ugalimitedi pamoja na Sokoni Wani, na zile zinapita kwenda kwenye kanisa letu Katoliki, zinakwenda mpaka eneo la msikiti, kwa hata viongozi wetu na waumini watapata nafasi nzuri ya kwenda kuswali kwenye mazingira mazuri. Lakini pia leo nilikuwa nakumbushwa na rasi ya kwamba mkumbushe Mheshimiwa Waziri zile kilomita 6 zile, nikamwambia hapana, simkumbushi. Kwa hiyo nimeahidi Mheshimiwa Waziri sitakukumbusha juu ya zile kilomita 6, kwa kuwa najua una majukumu mengi mazito na umetuletea fedha nyingi zaidi ya bilioni 30. Mimi ni nani nianze kuomba kilomita 6 zingine? Kwa hiyo nakuomba tu Mheshimiwa Waziri, pale ambapo Roho wa Bwana atakukumbusha, basi wewe mwenyewe utusaidie ili jiji letu la Arusha liende kwenda vizuri. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, natamani kukuambia simulizi ndefu nyingi nzuri, lakini fahamu tu kwamba watumishi hawa wana furaha kubwa ya kuongea na wewe, na mimi nakutia moyo kwa kazi yako njema. Na juzi nilisema tunajivunia sana wewe kuwa waziri wetu. Nafahamu mishale ni mingi na mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, hofu zimetamalaki kwa watu kwa namna tofauti, lakini Nikufahamu tu kama mimi nilivyokuja wakati naingia kwenye ofisi ya mkoa wa Arusha, wakati naingia kakaangu Mongella alikuwa anatoka. Kama vile ambavyo hatujui majira ya kufa au kuijiliwa kwa malaika ya Israeli, basi tuwaombe viongozi wa kisiasa tuwe na subira kwenye kipindi hiki. Tusipoteze matumaini kana kwamba maisha yako kwenye ubunge tu. Maisha yako sehemu nyingi, na sisi tumeshajaribu kushuhudia kwamba hata huko mtaani kuna maisha. Kwa hiyo ikifika wakati wa wewe kwenda mtaani, nenda kwa roho safi, kwa sababu hata huko mtaani kuna watu wanaishi na wala hawajawahi kulilia nafasi uliokuwa nayo. Kupishana ni jambo la kawaida, anaingia huyu anatoka, anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunawatakia kila la heri wale ambao wataingia kwenye kipindi cha uchaguzi, ila wasijisikie vibaya watakapoingia wengine kwenye nafasi zao, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida, mmoja anaingia mwingine anatoka. Ni utaratibu wa kawaida tu. Mimi nilikuwa na mzee wangu Meki Sadiki pale Dar es Salaam, kaniapisha kama mkuu wa wilaya. Lakini nilipotoka nikapanda kuwa mkuu wa mkoa, nami nikamwapisha Ally Hapi kuwa mkuu wa wilaya ya Kinondoni. Na alivyotoka Ally Hapi pale nikampokea Chongolo akawa mkuu wa wilaya wapi? Ya Kinondoni. Tumeenda mimi mkuu wa mkoa, Ally Hapi mkuu wa mkoa, Chongolo mkuu wa wilaya. Tumekuja kukutana na Chongolo ni katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuja kujikuta narudi ni mwenezi wa Chama cha Mapinduzi. Katibu mkuu Chongolo aliyekuwa mkuu wangu wa nini? Watu ni wale wale. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine ni jambo tu la kukubali. Ikitokea nafasi hii hakuna sababu ya vita, na mimi nimewasihi sana wananchi, hasa viongozi wa kisiasa, madiwani na wabunge wa mkoa wa Arusha. Na kwa kweli tuna mshikamano mzuri. Na leo wengine walikuwa naomba kuja, akiwemo kakaangu Fred Lowassa, kwamba nataka na mimi nije enjoy. Nikamwambia bana, leo ni watumishi, lakini na mimi si mtu wa Arusha. Kwa hiyo baadaye utamuona yupo mahala anakusubiri atusalimie, lakini ni sehemu ya furaha. Kwa hiyo nimewasihi sana kwamba uchaguzi usitugawanye. Uchaguzi usifanye watu mkashindwa hata kusalimiana, kwa sababu pia unaweza usiwe mbunge ukawa mfanyabiashara mkubwa na tukanunua bidhaa kwako. Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mmoja wetu anaweza kujipanga nalo, na Mungu ndio mwenye ratiba ya kila binadamu, na mimi na uhakika na wala sina shaka kwenye jimbo la kaka yangu huko Rufiji lenyewe liko linajulikana na kwako. Huko sehemu nyingine kuna discussion zinaendelea, lakini kwako hatuna shaka nao. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kwa unyenyekevu mkubwa naomba uje useme nasi, na sisi tutakuwa tuko tayari kupokea maelekezo yako, na baada ya hapa tutaenda kwenye ratiba kama ambavyo utatuelekeza. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.